Michezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Mikoi Kisugu. Kwema ndugu yangu?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri. Yes, niko vizuri.
Mbona leo wananchi Young Africans kule Arusha ambako wenyewe hamkuweza kucheza dhidi ya TRA, hatimaye leo wanacheza bwana dhidi ya TRA United, na kwenye mchezo huo wana wachezaji wengi tegemezi ambao wanawategemea ni majeruhi. Ukiangalia Dickson Job hayupo kwa hata kuwepo mpaka msimu unamalizika. Ibrahim Hamad Bacca ni majeruhi, Depu. Yanga anaingia akiwa na presha aina gani Mikoi?
Kwanza kabla sijazungumzia Yanga niseme tu ukweli. Nyi waandishi mna nini? Unajua kila siku nikisema nyinyi waandishi mtafika mahala mtaona kama Kisugu anatusema. Leo hii Yanga imepata majeruhi imekuwa story. Sasa mimi nataka wewe mwandishi leo tujue kati ya Simba na Yanga nani ana majeruhi. Mbona sisi tulivyokuwa na majeruhi haikuwa story? Bijabiri wa Simba mzima au majeruhi? Mzima majeruhi
Msimu mzima hayupo,
hayupo eh? Goalkeeper Kamara,
majeruhi,
Hamza, yule nani yule mwingine ninamsahau beki wangu yule Wilson Nangu.
majeruhi.
Mbona nyinyi hamsemi? Leo mmeshika Yanga na majeruhi leo wengi, Yanga na majeruhi wengi. Simba juzi tumempoteza goalkeeper wetu sisi Ayubu Suleiman majeruhi. Mnasema mbona mmeng'ang'ania tu Yanga majeruhi wengi, Yanga majeruhi wengi. Hili la Simba mnaliona mliona? Msiwatafutie sababu kwa ubovu waliokuwa nao. Msitengeneze mazingira Dar es Salaam Young Africans akaenda kufungwa mkasema na majeruhi wengi. Sasa leo chukueni kalamu na peni tuandike kati ya Simba na Yanga nani ana majeruhi wengi. Sisi tumepoteza muda mrefu majeruhi nani wachezaji wetu wanaumwa. Mbona msemi hilo? Kazi imeshika tu Yanga na majeruhi wengi, Yanga na majeruhi wengi. Mnatukosea.
Lakini ndio wachezaji ambao Young Africans nawategemea kwa asilimia kubwa.
Simba tulikuwa tumtegemei Kamara.
Mkapata
Kamara amepata majeruhi, hatukumtegemea Yakub Suleiman. Akapata majeruhi, sio tegemezi. Nangu, Hamza sio tegemezi. Nyi waandishi mnatumwa. Waambieni ukweli, Dar es Salaam Young Africans timu yao ni mbovu, wasije wakapoteza wakajifichia katika kitengo kwamba wachezaji ni majeruhi. Neri, simameni kwenye mistari. Na inavyoonekana waandishi wa habari, mchaona dalili Yanga na kwenda kupoteza mechi, mnatafutia kichaka cha kuwajifichia. Leo sasa niwaambie waandishi wa habari, watake wasitake watapigwa Arusha.
Ha?
Watake wasitake watapigwa Arusha.
Na TRA hii ambayo imebadilishwa jina ama na Tabora.
Hii TRA moja katika Yanga ameharibiwa rekodi ya muda mrefu miaka mitatu iliyopita. Ni hii timu kabla haijaitwa nini? Haijaitwa TRA. Ni hii timu kabla haijaitwa TRA. Walikufa pale Chamazi 3-0, ndio sababu ya kuhama Chamazi kukimbilia wapi? MC. Leo asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Na nzuri zaidi wameshaingia kwenye mfumo. Sasa hivi si Simba tuna style ndio chaka tu chaka, ukinyanyua mguu tunaweka mguu, ukinyanyua mguu tunaweka mguu. Hii ni vita. Vita ambayo haitumii silaha, vita ambayo inahitaji kutumia nini? Akili. Sio umeelewa vizuri Neli? Sisi tunachokiamini kwa namna moja au nyingine kuhakikisha mwaka huu Simba Sports anakwenda kwa bingwa. Simba we bingwa, kuna vitu vile lazima vipatikane, lazima tushinde mechi zetu, tunaoshindana naye haribu mechi zake, kwa sababu huwezi ukachukua ubingwa unaoshindana naye, hawa anashinda na wewe unashinda.
Kisugu, nimezungumza hivyo kwa maana ya kwamba Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili ni kama walifeli usajili wao, na baada ya hapa katikati hapa dirisha dogo la usajili Januari, ni kama baadhi ya wachezaji wakaingia moja kwa moja kwenye.
Rudia kauli tena, sema nao wameferi. Kwa unaficha nini?
Tunaona Laurindo Depu amekuwa akifanya vizuri Kisugu, kila mechi anafunga. Ndio maana
Wameferi. Leo hii haiwezekani una samaki 100, samaki 99 wakawa wameharibika, mmoja tu ndio mzima. Utasema samaki wamesema wazima au nani? Mmoja anaweza kupelekea taswira ya samaki waliojaa kwenye tenga wote waonekana wameharibika au waonekane wote wako salama. Eti Nyinyi waambieni ukweli, mimi ndio nawaambia. Leo inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu muumba mbingu ardhi, Yanga anachezea mbili.
Arusha
Kwanza mimi Mwenyezi Mungu hajawahi kuniumba kuamka asubuhi nikaamini kwamba leo Yanga anacheza alafu nikasema Mwenyezi Mungu ijalie Yanga ipate matokeo. Sijawahi.
na kutunzia risiti
Mimi kila siku nikilala nikiamka nikiangalia ratiba ya ligi nikiona Yanga leo anacheza, cha kwanza namwambia Muumba mbingu na ardhi, mwenye uwezo usiowezekana na chochote, ulioumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyovisikia visivyosikia, vinavyotembea visivyotembea, vinavyokula na visivyokula, leo Yanga wafungwe. Hizo ndo dua zangu, nisiwe mnafiki.
ili muendelee kupunguza gesi.
Na ndugu yangu Alex Ngaya anajua, ndugu yangu Eris, Engineer Eris anafanyaje? Anajua kwamba huyu Kisugu hawezi kutuombea sisi mazuri, kwa sababu mimi ni mpinzani na kwao, mimi ni mtani wa kwa wao. Watani waombeani mema katika michezo yao, lakini katika hili mchezo ambao Yanga wanacheza leo kwa TRA, kwanza mimi naheshimu TRA wakusanyi wa kodi na wakataji, wazee wa import duty, excise duty, levy, mimi nawachaje.
Unasema
Mimi leo nikiwabagua TRA, mimi mwenyewe nafanya kazi ya clearing and forwarding, document zangu zisipite. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu awajalie leo TRA wapate matokeo dhidi ya Yanga
na unawapa asilimia kubwa ya kushinda.
100%. Na dua zote nimeangusha kwa baraka mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa uwezo mkubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndani ya mwezi 28 awajalie TRA wapate matokeo. Wewe mbona sura yako kama vile unakunja kunja unaumia? Si umeleta maiki mwenyewe. Yaani wewe umeleta maiki kwangu, mimi nina jezi original, jezi ya Jeruti, niombe dua Yanga. Nitakuwa mnafiki. Siwezi. Na umeshaingia kwenye kikango. Ule mtego tulioweka tukaleta mvua ili mradi wao tuje kuwapiga. Eh bwana, wameingia kikango. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu iwe isiwe. Leo Dar es Salaam ngafu.
Ikitokea mvua imenyesha,
Leo yani mvua nitaichezwa ngoma ile inapigwa Yanga lazima achezee.
shukrani sana
Asante sana mwandishi.
ya kucheza kwa sababu ya hali ya hewa, mvua kunyesha kubwa. Young Africans anaingia kwenye mchezo ule akiwa wachezaji wake muhimu ni majeruhi, takriban wachezaji 7 na wote wamekuwa tegemeo. Young Africans, hili ni pigo la aina gani?
Hamna, kawaida tu. Sisi mbona tuna injury ya wachezaji kibao na mbona tunaendelea kupambana.
Lakini tunapozungumza hivyo ni wachezaji ambao ni tegemeo.
Hakuna mchezaji tegemeo, wachezaji waliosajili wote ni tegemeo. Wote wamekuja kwenye timu yako na wamekuja kuitumikia timu yako. Unasemaje huyu tegemeo, huyu asiwe tegemeo? Hao wote ni tegemeo. Kwa huu ni muda wa kuwategemea wengine. Akikosekana Koplo yupo Frank Yasin. Si yupo au hayupo? Sasa kuna shida gani? Ataingia atazima kama kawaida. Jobu majeraha pia sikashafanyia upasuaji. Sio shida, sio shida zetu sisi. Kwa sababu
Na kipindi anapata anajeruhiwa kule kwenye kaskasi kule Zanzibar, watu wengi walisema kwamba amejiangusha na kwamba alikuwa anakimbia mchezo ule ama ile pressure kubwa ya wachezaji wa Simba walioingia nayo, lakini tumeona mwamba amefanyiwa operation South Africa na atakuwa nje msimu mzima mpaka msimu huu unaisha.
Ni kweli maana kipindi hiki cha kumalizia msimu hatakuwepo tena uwanjani, hawatamuona tena. Hata msimu unaokuja inawezekana wakawa hawako naye tena, sababu wachezaji wakishapataga injury ndio unakutaga moja kwa moja kiwango kinaenda kinaporomoka, unaenda unawakosa.
Nyinyi sasa mnasema kwamba alijiangusha siku ile,
Ile kawaida, kwa sababu kwa jinsi mazingira ya kuumia kwake hakukuwa na ile rupture kubwa ya yeye kwenda kupata injury. Unaona migusano ilikuwa ya kawaida, lakini mchezo wa mpira ndio hivyo tena. Kumbe ilikuwa ameumia kweli. Mwisho wa siku na wewe kaenda kufanyiwa upasuaji, lakini ukiangalia migusano ilikuwa ya kawaida. Kwa hiyo wao wasilalamiki kwenye injury, kwa sababu sisi tulikuwa na Blaza Hamza, tuko naye injury muda mrefu tu, wenyewe tunajua hiyo, lakini tulikuwa na Wilson Nangu, beki katili, panga pangua, hatuko naye. Lakini saizi watu hata mfikirie kama tulikuwa na Nangu, sawa? Watu sasa hivi wana Ismail Tule. Yani ndio maana kusajili wachezaji wengi, lakini wao wanahangaika, wachezaji wawili wanaweza kulalamika, wachezaji muhimu, hao wengine walikuwa sio muhimu.
sio wawili, wako wengi.
Nani?
Kuna Edmund John, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Muhammad Bacca, kuna Boka naye anakaa nje wiki 2, kuna Dep pia Laurindo.
Nadibu. Sasa Dibu sikajadilisha dogo, si kawaida tu. Si wana wachezaji wengine wapo, watacheza. Dibu hayupo, Buba si yupo. Sio anacheka, Buba hayupo, Buba si yupo. Wataendelea kufanya kazi, wamekuja kufanya kazi, wakuja kulima miwa hapa. Hao waliokuwepo nje muda wao kufanya kazi sasa hizi. Kwa hiyo wapewe nafasi wacheze mpira.
Pengo lao.
Pengo hakuna. Pengo mechi ya kesho kwanza, hata wakicheza wachezaji watano nyuma mwiko wanashinda.
Lakini TRA imekuwa ikiwapa wakati mgumu Young Africa.
Kabla ya kuitwa TRA ilikuwa inawasumbua. Sio baada ya kuitwa TRA. Kabla ya kuitwa TRA ikiwa Tabora ndio iliwasumbua.
Ni timu ile ile.
Chuma tatu pale. Timu ishabadilika hiyo. Ile Tabora wazee wa nyuki, hawa TRA wazee wa kukusanya mapato. Washabadilika, timu ishauzwa.
Ipo saizi kwenye mamlaka mengine tu, kwa sababu najua kabisa hao wote familia. Kwa hiyo ndio wao umewasikia nyuma mwiko wameanza kulalamika kwenda Arusha kule. Uliwasikia? Uliwasikia baada ya kumaliza mechi yao na Azam kwenda kule walilalamika?
Lakini si wanafuata utaratibu.
Kwani utaratibu mwanzo ukuwepo walipoambiwa waende?